Lazima aliyetuzaa ndo anziwe. Ni lazima anziwe kijana yule ambaye aliyetuzaa ndo anziwe, vijana baadaye.
Ehe. Ah. Afu wazee nao
Si unaona hapo?
waziwe vijana, wazee
Vijana baadaye.
wazee
Mathayo 5:28 inasema kwamba si kwa maji tu, hata kwa mvinyo kutengeneza mili yetu.
Lakini wazee wanasema kuwa mnaharibiwa kuhusiana na mvinyo.
Wamedanganya hao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV bwana, nimekutana na vijana na kiongozi mwakilishi ambaye anakuwa anatumwa kuletea msaada wazee, na tunakuja kuongea na vijana tuweze kujua kero ya vijana ambao wako nayo, kwa nini misaada inakuwa inatoka kwa wazee tu na wakati ambao wanatoa misaada ni vijana. Hiyo inatokana na nini? Nataka kuongea nao tuweze kujua. Tuanze kwanza na mwakilishi, baadaye tutakuja kumalizia kwa mwambo huyu hapa. Tuambie mheshimiwa, kero ya vijana wanakuwa wanasema kuwa msaada unakuja unatoka kwa vijana, lakini unakuwa unafikia wazee, na vijana kuna wengine ambao hawajiwezi, wako na hali tete hapa. Wewe unaweza kuambiaje?
Sasa mimi naweza kuongea hivi kwa sasa, unajua imvi ya wazee ndo
Ndio tuseme busara, tuseme manufaa, tuseme baraka za wazee, za sio baraka ndio nini?
nalowa
Kwa majina kwanza kabla ya yote.
kwa majina. Kwanza mimi naitwa Kisuyu Sango. Kisuyu Sango, mimi ndo mwakilishi mwenyewe.
Mwakilishi. Tunataka tujue kero ya vijana, kwa nini unakuwa unapokeza wazee tu na vijana wapo, wakati ni vijana ndio wametuma ule msaada hapa?
Sasa tumeona thamani ya wazee ngisi walivyo, kwa sababu sisi tumezaliwa.
Sasa vijana unaweza kuambiaje, kwa sababu wanakuwa wanalalamika na wenyewe wanakuwa wanakosa ile kidogo ya kupata, hata ile moja baridi moja moto, ukiwapatia hiyo moja inakuwa inawasaidia.
Sasa unaona kama kijana kama kijana ana uwezo wote ule wa kufanya wa kumshauria kama mzee.
Basi subiri tuongee na kijana afu tutakuja kumalizia kwako. Mambo vipi?
Safi kaka.
Kwa majina?
Naitwa Weselelwa Milimo Bokechi.
Bwana, mnalalamika sana na kusema kuwa zawadi zinakuwa zinakuja kwa wazee. Wewe kama wewe ulikuwa unapendekeza zawadi zile unakuja kivipi zaidi?
Mimi kama mimi nimeshukuru sana kwa kuanzia kwa wazee, kwa maana leo kwako kesho kwangu. Naamini kwamba hii aliyoanzia kwa wazee kesho yake itakuwa kwa vijana, hatua kwa hatua.
Lakini vijana wenzako wanasema kuwa bora angeanzia kwa vijana kuliko kuanzia kwa wazee.
Lazima aliyetuzaa ndo anziwe. Ni lazima anziwe kijana yule ambaye aliyetuzaa ndo anziwe, vijana baadaye.
Afu wazee nao
Si unaona hapo?
waziwe vijana,
Vijana baadaye.
wazee ndio waziwe.
Wanziwe kwa maana huyo ndio aliyetuzaa.
Bana, kwa majina ulisema.
Yaani hiyo mimi naitwa Weselelwa Milemo Bokechi.
Haya bana, unaweza ukashauri nini wenzako vijana ambao wako Marekani lakini wanakuwa hawakumbuki Afrika?
Niweze kuambia kwamba poleni asiyekumbuka nyumbani. Ila nyumbani ni nyumbani.
Nyumbani
Hata uende Marekani utakufa utaoza.
utaoza.
Ila nyumbani ni huku.
Nyumbani ni huko. Haya bana, wanakuwa wanasema ti vijana mnaharibika sana na kamnyeso. Wewe unaweza kuambia nini wazee?
Nashukuru sana kwa hilo ulioniuliza. Mimi kama kijana natelea wazee. Sawa? Hiyo ni kweli kabisa ndugu yangu. Tena nakuamini sana DJ. Nakuamini. Kwa hiyo
Kwa hiyo kamnyeso kanakuwa kanaharibu vijana. Kamnyeso, vijana wanakuwa wanaharibika sana na kamnyeso. Unaweza kuambia nini vijana wenzako? Kwa sababu umewaunga wazee mkono.
na washauri kwamba kitu kimoja, sawa? Sisi kama vijana unasema kwamba eti tunaharibika, ile ya kusema kwamba eti sasa ile ni kitu kazuri sana baba.
Kuna kata kichwa. Kaacha ni kazi.
Kale ka kitu kale. Hata Biblia ilisema Mathayo 5:28 inasema kwamba si kwa maji tu, hata kwa mvinyo kutengeneza mili yetu.
Lakini wazee wanasema kuwa mnaharibiwa kuhusiana na mvinyo.
Wamedanganya hao. Kwa hiyo tuwape nguvu tu. Walichotendea wazee na vijana wote Wazidi kurekebisha na vijana wote wazidi kupata mambo yale waliotendea wazee.
Haya, asante. Unaacha kuongea mpaka pale?
Mtanioji baadaye sasa.
Haya, asante. Wana pesa mtazamaji wa Saa TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa na J4 Jumsha, enjoy vya kutosha. Enjoy day ukiwa na Sadi TV. Tukutane muda mwingine. Bye.
Sadi TV, in God we trust.